Na kuleta mwanamke nyumbani, si ndio?
Mama,
Sasa mke wangu,
Hakuna hoteli, hakuna nyumba za kulala wageni.
picha huoni kabisa.
nisikilize mke wangu.
Sio nikusikiliza, nimeshakuona na nimekukamata na mwanamke. Si huyo
Huyu ananiambia anauza.
Mama mfukuze.
akwambia anauza nini?
Mama unamcharushia kabisa.
Akwambia huyo mkeo yuko wapi? Nenda. Safari
Oh, fua. Nenda sasa kwa chepuke huko.
Wewe sema ulikuwa umepangwa bana. Haya mambo sio mazuri. Mimi najua tu yule dogo kakupanga kwa sababu alipokuja akaniangalia vibaya pale, mimi nimejua hii kitu amepanga. Hivi wewe dogo, wewe ulikuwa, mimi nilijua huu mchezo umenichezea. Sasa wewe ni mtoto mdogo ukaenea hapa.
Mary.
Usikazane kusema Mary.
Una matatizo gani?
Sikiliza, ulivyoniachanisha na mamangu, wewe ulitegemea labda mimi nikakae wapi?
Sasa umemchukua mpenzi wangu ndio matokeo yake.
Na ndio maana nilijua mpaka ule mchongo umekuja kufanya pale, kumbe umefanya na mpenzi wako.
Jako. Jako. Mama. Hebu njoo. Niletee kwanza simu yangu. Niletee simu yangu.
Mpenzi wangu,
Niambie.
unajua lengo la kukutoa hapa, sina sehemu yoyote ninayokuambia eti ninakupeleka. Kuna issue nilikuwa nataka tuongee, nimeona kuna wambea wengi sana pale nyumbani, kwa hiyo nikaamua tuje hapa ili niweze kukuambia kitu, unisaidie kitu, yani kama mpenzi wangu.
Basi bora tungeongelea ndani jamani.
Sasa hili jambo yani ni jambo ambalo natakiwa niongee mimi na wewe, alafu sasa idea imenijia asubuhi, usiku nimelala nimewaza.
Hivi mwanangu, huwezi kuwa smart kweli? Eti
Kwani mama umeshasahau ndoto yangu? Mimi nataka niwe msanii mkubwa mamangu.
msanii mkubwa ndo anakuwa anaanza na takataka, sio?
Hapo si nilikuwa naandika mistari ya ngoma.
Haki ya Mungu kweli watu wanapata. Yaani ungelikuwa kama kaka yako.
Niamini, mimi kesho kutwa nakuwa msanii.
Nikawaza nikapata jibu, nikasema ngoja nitakwambia, lakini sasa swala lenyewe nataka unisaidie wewe. Sijui uko tayari kunisaidia mpenzi wangu? Kwa hiyo sasa jambo ambalo nataka kukuambia, yule mwanamke yule ana hela zangu nyingi sana ambazo mimi nimechuma naye. Sasa kwa huu umbali tulioweka kati yangu mimi na yeye mipaka, baada ya kusema kuonekana nimefumaniwa naye, yule anaendelea kula maisha, alafu mimi naendelea kuteseka huku mpenzi wangu.
Ndio uniambie na kitu chenyewe, maana nisije kaa nipo tayari kukusaidia kumbe tunaenda kuua watu huko, mimi sitaki.
Hamna. Unajua yule mpenzi wako Otindi aliyekuwa mpenzi wako, kwa sababu sasa mimi si mpenzi wako.
Sasa kinachokufanya mpaka unamuongelea ni nini?
Yule kaenda masomoni. Kwa hiyo kwa vile kaenda masomoni, kuna jambo fulani hivi nataka nilifanye, na hilo jambo ili lifanikiwe lazima nihitaji msaada wako.
Mbona umejua kama kaenda kusoma au bado mna mahusiano na yule mama?
Sasa sehemu ambayo nimeishi muda mrefu, jambo kweli linaweza likatokea alafu nisijue mpenzi wangu.
Na hivi viatu unasubiri lini kuvifua?
Mama nitavifua.
Na ninaongea umenisimamia kwamba wewe basi umekuwa. Mwanangu umekuwa. Kalisha mabuiti hapo.
Nakwambia nataka niwe msanii mkubwa mama.
Msanii mkubwa ndo anakuwa mataira kama wewe. Na ndio maana mdogo wako anapenda shule. Umeona kamenda zake boarding hakana shida. Ila wewe sasa nikubaki hapa lonya lonya, yani hata sikuelewi mwanangu.
Kwa hiyo ili tuishi vizuri, sasa jambo ambalo nataka unisaidie, tuende pale, wewe useme ukweli kwamba ule mchezo ulitengeneza na mwanae, alafu akinikubalia yani akikubali kunisamehe, mimi nakuwa sio kwamba mimi na yeye niwe tena mpenzi, hapana, sababu najuta kuwa na mama kama yule. Kwa hiyo mimi tu nitakuwa naye karibu kiaina ili niweze kupata zile hela kama mwanzo, kwa sababu nikikaa tu hivi yeye ndo kashikilia mpini, mimi nimeshika makali, nitajikata mpenzi wangu.
Lakini mpenzi wangu, hivyo unavyoona hapa ataenda kutuelewa kweli yule?
Vizuri, wewe una ushahidi, hauna hata picha ambayo ulipiga na mpenzi wako?
Ipo.
Basi hiyo ndio ushahidi tosha, maana sasa tunaendelea kuishi maisha magumu, nataka tuishi maisha mazuri, lakini sasa kikwazo ni hela. Kwa sasa hivi sijapata kazi. Kazi niliyokuwa nafanya pale tulikuwa tuna share na ule bibie yule bi mkubwa yule. Kwa hiyo mwisho wa siku aliponifukuza yeye ndo kabaki na kila kitu. Maduka anaendesha, nyumba za zenyewe za kodi ni yeye bado anatumia, na ana nyumba kama 4 hivi ambazo tumetengeneza mimi na yeye.
Ila mbona kama unanipanga sana? Isije kama mimi nikitoka hapa tena naenda kule kumbe kweli mnarudiana.
Mpenzi wangu, mimi wewe ulinisaidia tokea siku ya kwanza, siwezi kukukana, mimi sio mwanaume wa hivyo. Please nisaidie. Yaani nisaidie kwa hili. Tutaenda kwake, nasikia amehamia baada ya mimi kuachana naye, nasikia amehamia kwenye ile nyumba yake nyingine, sijui aliyokuwa anakaa mwanae sijui. Hata ana watoto wawili. Kwa hiyo nasikia anakaa na yule mwanae kule. Kwa hiyo ndo nataka tumfuate huko sasa hivi yani. Kabla hajaenda kwenye mizunguko yake.
Basi sawa, nimekuelewa.
Asante sana.
Nimekuelewa.
Yaani kitu ninachoshukuru yani unaelewaga mapema.
Mimi nimeshakuelewa lakini iwe kweli.
Yaani mimi nakupenda wewe, wewe bado mbichi. Sasa yule unampeleka wapi? Mimi nilikuwa naye tu kwa ajili ya kufanya future ya maisha, lakini future hamna.
Basi sawa, tunaenda kula hela lakini.
Basi hamna shida.
Basi sawa.
Poa, twende. Kwa hiyo ndio hicho kitu napendaga mpenzi wangu, unaelewaga mapema.
Mie tena.
Nakupendaga sana mpenzi wangu.
Asante. Ndio vizuri.